Weka.
Karibu.
Asante.
Karibu ofisini.
Asante.
Karibu kijana wangu. Karibu ndani. Haya. Karibu mgeni wangu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Karibu.
Kwa majina naitwa Boniface Laurent.
Ndio.
Pana shaka nimepita kwa mwenyekiti.
Ndio.
Nikafika hapo kwa mwenyekiti, bahati nzuri nikamkuta yupo.
Ndio.
Nikamweleza kila kitu ambacho nilikuwa nataka.
Ndio.
Mi kifupi tu nilimuelezea, maana nilikuwa natafuta kazi.
Ndio.
Sasa akaniandikia barua na mpaka hii barua nimefika nayo hapa ninayo.
Yes. Ndio.
Nimepita kwa mwenyekiti akaniorozeshea kila kitu, akanielekeza sasa fika kwenye kampuni hapo idara ya maji.
Ndio. Ndio.
Bila shaka nimefika ndugu. Fika idara ya maji na ufike na hiyo barua.
Ndio.
Bila shaka barua ndio yenyewe hii hapa mheshimiwa.
Oh.
Yeah.
Asante. Karibu.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana. Umesema barua hii ameandika mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji?
Hii barua imeandikwa na mwenyekiti wa kijiji.
Ah, nimekuelewa mdogo wangu.
Ndio.
Nadhani umesoma umeelewa. Sasa hii kazi unayoitaka kwa elimu yako haikizi, elimu ya darasa la tatu.
Kwa hiyo hakuna nani kazi nyingine tofauti na hiyo, maana kikubwa nipate kazi, japokuwa elimu yangu ni ndogo, ila kikubwa mimi nipate kazi.
Ah, nimekuelewa mdogo wangu.
Sawa sawa.
Kwa level ya elimu yako unayoitaka kwenye management yetu kama hapa tulipo sisi, kazi ya chini kabisa ambayo unahitaji wewe angalau inahitaji uwe umemaliza darasa la saba, yaani uwe umehitimu kidato cha darasa la saba.
Ndio. Sawa. La saba
Kazi ambayo huwa tunawapatia hapa watu kidogo ana elimu ya darasa la saba ni kazi ya ulinzi,
ndo kazi ya chini, ila mpaka wewe umemaliza darasa la saba.
ndio kazi ya chini hapa mpaka umemaliza darasa la saba. Kwa hiyo kazi yako ya elimu kidogo inakufunga mdogo wangu, kwa ushauri tu. Naomba tu kama kwa ushauri, kama kuna uwezekano urudi darasani ukaongeze elimu yako uweze kufikia haya malengo kama nilipo mimi au malengo hayo uliyojiwekea wewe mwenyewe. Hatimaye Mwenyezi Mungu atakusaidia na utaweza kupata hii kazi siku moja.
Nashukuru
Haya, asante. Karibu sana sasa.
sana.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Nashukuru sana. Yaani hapa sasa ndugu yangu kichwa kimechemka. Unajua kuchemka?
Kimechemkaje sasa?
Yaani mpaka siamini, sijui nianzie wapi. Yaani hapa nilipo sawa, baba ananigombeza sana kwamba mwanangu tafuta kazi. Kila siku ni hilo swala imekuwa, kila siku imekuwa wimbo hapo nyumbani. Ukifika tu ukitoka kutembea, mwanangu tafuta kazi, sasa hivi umetoka wapi? Sasa nikajiuliza siku moja nilikuwa nimekaa tu hapo nimetoka nani vijiweni tu. Baba akaja akasemaje? Sasa nenda pale idara ya maji kwenye mradi wa maji kuna fursa zimetoka, ukaombe nini? Kaombe kazi.
Kazi.
Sawa? Ila akaniambia hivi, ina maana mpaka nipite kwa nani, kwa mwenyekiti wa kijiji niandikiwe nini? Barua.
Kielelezo, yani kielelezo.
Ehe, kielezo kama hicho. Bahati nzuri nimeenda. Nimefika hapo, nikafika mwenyekiti akaniandikia kila kitu, yani kila kitu mpaka elimu yangu.
Na muhuri akakuwekea wa kiserikali.
Sasa 9, sasa 10 sasa. Ni hivi, nimefika idara ya maji. Nimefika idara ya maji, nimekuta mlinzi, nikapokelewa. Yaani safi kabisa, mpaka nikaongea, nikajieleza jina langu. Mlinzi bahati nzuri na mwenyewe alikuwa na roho nzuri. Akawa amenielekeza kwenda kwa nani, kwa bosi. Niingie humo ofisini kwa bosi. Nakwambia mataani. Si mpaka nimechanganyikiwa kwamba kuomba kazi huku kumenionyesha mengi mengi.
Ilikuwaje sasa hapo?
Majibu yalipokuja kutoka mpaka nimechoka. Unajua kuchoka rafiki yangu? Yaani wewe acha tu sasa hivi.
Kuna kuchoka umepikwa au umechoka kivipi yani?
Hapana. Yaani nimechoka kuambiwa kwamba kazi ambayo naitaka hata level ya elimu yangu haiendani. Alafu naambiwa hivi, kazi ya chini, yani kazi ya chini ambayo yani kwenye kampuni kazi ambayo inahusika yani ya mwisho kabisa kwenye nani grade ya mwisho ni ulinzi, alafu yenyewe darasa la saba. Darasa la saba mimi nimeishia darasa la tatu, wapi na wapi.
Na tatu.
Yani mara wananiambia sijui niende nikajiendeleze kusoma nikaendelee. Sasa muda huo wote kweli, na shule siku hizi unajua unasoma mpaka we.
Kwa hiyo wike chaka huiterazu.
Sasa ni telezuni ni wewe, ongea Kiswahili kwanza sikuelewi. Ni wale wale tu.
Waungiraga dizeli, waungiraga ka dizeli.
Ni wale wale tu. Sasa kitu kimoja. Sasa tufanye kitu kimoja.
Kitu gani sasa?
Ulikuwa na shamba
Ninalo kweli.
unalo?
Ninalo shamba tena kubwa, mahekari kama 1200 hivi.
Oe, acha utani, maeka 1200 wapi sasa?
Sisi tumeshazoea kazi za serikali hizi. Tatizo nyie makijana huku huku. Sasa una darasa la tatu utapatia wapi kazi? Si upige jembe tu. Kama ukipiga jembe hali itakuwa nzuri. Hasa wewe umeng'ang'ania idara la maji, elimu yako darasa la tatu.
Afu sikia nikwambie, sawa? Sawa, ni hivi, usikalili kwamba kulima, kila kazi ina mafanikio yake. Kulima ina mafanikio yake. Ukipiga biashara, kwani ukipiga biashara au kutafuta kazi ina maana mpaka ulime wewe? Ina maana usipolima wewe hauna mafanikio yoyote.
Okoyo malole temela tololo ahikempya.
Na wewe bana hamna kwenda huko.
Okoyo malole temela to ahikempya. Yaani mimi shamba ninalo. Yaani ukitaka hela kwangu usiwe na shida. Si una nguvu? Unatakiwa upige jembe, mimi mshahara huo wa kupiga jembe nitakupa. Kama wewe unataka ujenge sawa. Uloleta kageko bizole shalobalo wako ikulana na mandazi msenta sawa. Uloleta koyo byoka byoka togeke misore shanka togeke machipisi wakalia na nguruwe chako sawa. Nitakupatia kazi kwenye shamba yako.
Sasa sikia. Na inatakiwa unitafutiepo na company sasa, japokuwa unaniajiri.
Wewe mwenyewe hapo ulipo umesema kwamba utupilie mbali umasikini wako.
Sawa.
Sasa nitakupa kampani vipi wakati wewe una nguvu yako ya kujitosheleza? Wewe ni gauni nini? Wewe gauni.
Hapa
Wewe ni gauni.
mimi sio gauni bwana.
Ni nini sasa? Ni blouse.
Hapana, umeanza utani wako hapo wewe.
Hey. Wewe bwana mtoko utakuwa unaangalia tu machips yanaliwa na wengine.
Hapana. Sasa tunaongea vitu vya maana alafu unaanza kuweka utani.
Si wewe mwenyewe unataka kujitaboresha, unafahamu kujitaboresha.
Angalia na ndala ambazo navaa. Alafu unanitania.
Utajitaboresha kweli na kandambili zako hizi. Endeleza kujitaboresha. Si unataka ujitaboreshe?
Sasa hapana, sikiliza sasa ndugu yangu.
Jitaboresha sasa. Utataboresha mwenyewe.
Sikiliza, tatizo msukumo na maneno mengi.
Ala, piga jembe, ukipiga jembe mimi mashamba ninayo, hela ninazo, eh? Sasa tatizo liko wapi sasa?
Sasa kitu kimoja hapo.
Kitu gani sasa?
Unaona? Mimi kuna rafiki yangu, ikiwezekana huyo rafiki yangu nimshirikishe kwa hilo swala ambalo umesema kwamba kutukabidhi shamba. Ina maana sijui utatujengea na nyumba huko huko, tutakuwa tunakaa mashambani au tutakuwa tunarudi. Maana rafiki yangu tunaweza hiyo kazi. Kwa mfano hata leo nikimshirikisha tunapiga kazi vizuri tu. Na jamaa yuko vizuri, sio kwamba labda namtafuta yuko hivi. Jamaa yuko vizuri kwa kweli.
Hayo ndio maneno sasa. Sasa kama ukiwa na rafiki yako haina noma, kwa sababu si umehitaji na wewe company.
Sawa sawa.
Naona mimi nitawapatia kazi. Usiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo tutakutana lini? Maana
Hata kesho njoo.
kesho saa ngapi?
Muda wako sasa, mimi nipo tu nyumbani, siendi popote pale.
Au mida yenu nyie wa Tanzania kusema saa 2 alafu mnakutana saa 4.
Nitakusubiri wewe.
Mimi nataka muda ambao tutafikiana tukutane muda huo huo kama saa 4 saa 3 hivyo hivyo.
Si una shida na hela?
Nina shida na hela tena, naenda kumtaarifu baba asije akaniongezea hata kazi ya kutoka asubuhi. Nimtaarifu kabisa, mi baba hivi na hivi nilikokuwa nimeelekea imegoma, lakini 1 2 3 nimepata kazi sehemu nyingine. Nifanyeje ndugu yangu hapo unanipenda
Wewe njoo kesho, nimeshakuambia usiwe na wasiwasi. Hapa ndo kwenyewe. Tamka kwenyewe.
wenyewe?
Ehe.
Wenyewe.
Wenye damu inakuwaje mtu wangu?
Wenyewe.
Au sikose hiyo fursa.
Wenyewe. Ah, ila wewe.
Darasa lenyewe darasa la tatu, asi unajifanya kwenda serikali kwa uitala maji mwaruwasa kabisa.
Aya, muda
Una elimu ya darasa la tatu, kazi utapatia wapi?
mwingine unanichanganya wewe.
We mwehu nini? Njoo nikupatie kazi upige jembe mtu wangu, au sio?